Barakaatu. Shirkaan noo bilaabanayaa. Waad mahadsantihiin sidaad u guddoonteen yeeritaankii laidin yeeray muddada gaaban. Marka aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa markan inaan u yeero Sheekh Ismaaciil oo duca noo duceeyo. Ningependa kuita Sheikh Ismail atufungulie sherehe kwa dua.
وصفاتك العلى يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قابض يا باسط يا رافع يا معز يا مذل يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا باعث يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا محسن يا مبدي يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واحد يا أحد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا والي يا متعالي يا بر يا تواب يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا مالك الملك يا ذي الجلال والإكرام يا مقسط يا جامع يا غني يا مغني يا مانع يا ضار يا نافع يا نور يا هادي يا بطيع يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Bismillahi Rahmani Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mfalme wa wafalme zote, mwenye miliki dunia na yaliyomo ndani, mfalme ambaye anafanya kila atakalo, mfalme ambaye hashawishiwi na mtu yeyote. Tunakuuliza kwa sifa zako nzuri na utukufu wako, utujalie kheri, utupe baraka, uteremshe baraka zako ya Allah. Hapa tunakusanyika na lengo moja, utusaidie, utupe umoja wa hii nchi, utupe umoja kwa hii jamii ambayo inakaa katika mkoa wa Kaskazini Mashariki. Mimi sijui kama nitasema kwa Kiswahili ili watu wote wasikie.
Ongea na Kiswahili.
Wandugu zangu, watu ambaye tumewaalika ni watu ya Garissa, Garissa County. Kwa baraka za Mwenyezi Mungu tunakaa watu wengi. Mara ya kwanza mbele ya uhuru tulikuwa watu wachache, lakini sasa Mungu ameleta neema zake na leo tuko watu wengi. Sisi watu ya Ijara, jamii ya Ijara, ambaye kwa wakati wa Somali wanaitana majina tunaitwa Samawadal. Hata hiyo jina yetu ni kusema wale watu wenye watu wa uzuri. Sisi mnajua kulitokea msiba, mzee Muhammad Yusuf Haji ambaye nyinyi wengi mlichagua kama seneta amekufa. Na kwa kawaida binadamu kila mtu ataonja mauti. Sasa imekuwa lazima hiyo kiti yake ikaliwe ili watu ya Garissa wawakilishwe. Sisi kama jamii tulianza kutoka chini kabisa. Kulikuwa na mkutano nyingi Nairobi, Ijara, Garissa. Jamii walikaa wakarudisha hiyo mpira kwa family wakakaa chini wakachagua Abdul Qadir Abdul, ambaye watu vijana wanaita Abdul, lakini jina yake kamili ni Abdul Qadir Muhammad Yusuf. Ni kijana ambaye mzee amemugroom, amemutia kila kitu, adabu, elimu, kila kitu. Sisi nashukuru family. Moja ya family ni Major General Bashir, walikaa chini wakampa yeye. Sisi nashukuru family, na mimi nataka kumwambia watu ya Garissa, huyu kijana Iko maneno baba yake alikuwa anasema, babu yake alikuwa anasema. Mimi nimewahi kukaa na Adeer Yusuf, na juzi amesema, "Wandugu zangu, jamii ya Ijara, mimi nataka nyinyi mkae watu na amani. Mimi nataka nyinyi mkae watu na amani." Na hiyo maneno ni maneno kubwa. Siwezi poteza wakati. Wandugu zangu, mmetupa heshima, mmechagua mzee mara mbili. Sisi tunajua kuna wakati alipata kura mingi hata kushinda gavana. Alipata 49,000 2013. Na hiyo kura ni yenu. Wandugu zangu wa Kenya, tunakaa vizuri, tutakaa vizuri. Ile nidhamu ambayo yeye ameweka, Abdulkadir ataendesha. Ile heshima alikuwa anapatia watu, mtapatiwa. Mtu akifiliwa anahitaji usaidizi. Sisi tumefiliwa, tunalia mbele yenu. Nitafupisha kwa Kiswahili, wandugu zangu. Mnajua mtu akifiliwa anahitaji kubembelezwa. Sisi tunataka, tunawaomba mtusaidie, tumchague, sisi kama jamii kushatoa yeye nje, tumemtawazisha. Watu wengi ya Garissa jana na juzi tumemaliza kazi. Tunawaomba na nyinyi mtusupport ili aendelee na kazi ile mzee amewacha. Na mnajua ni mwezi 16, 15 peke yake. Tunawaomba wandugu zangu, watu ya Kenya ambaye tumewaita, nitasema kwa Kisomali. Mimi nilisema kwa Kiswahili kwa sababu tunataka kila mtu aelewe ile maoni imetuleta hapa. Kwa hivyo nafikiri wacha niwache Kiswahili, nirudie Kisomali kidogo. Kisomali sitasema mengi. Walaalayaal, dadka Soomaalida ee walaalaha nagay u yeeranay. Horta waqti baa ninka 7 saac baa laga rabaa. Dadka awal waad kasaysaan, qolaba mar baan la fadhiisan jirnay. Maanta waxaa la dhahay teelo xumida, ninkii laga dhintaa saasaa la dhahay. Ruuxa haddiiba laga dhinto, waxyaala iskaga darman. Haddii teelo xumana lagu arko, waana laga dhintay, hanala saamaxo. Midda labaad, walaalayaalow, dadka Soomaalida ah waan ognahay abaal badan baad nagu leedihiin, wax badan baad na tarteen, duqi baad wax tarteen, laakiin isagana nin waxtar u ahaa. Ummadda Soomaalida wax buu u hayay, ummadda Islaamka Kenyana wax buu u hayay. Waxaan hadalka ku soo gaabini oon iidan sheegin laba arrimood keli. Hadduu Ilaahay nabad naga dhigo, ninkaas Cabdiqaadir ah waa nin duqa uu tababaray, waa nin aqoon qabo, cilmigii casriga ahaa iyo kii diintaba. Hadda wuxuu ka yahay Jubilee National Organizing Secretary. Maanta 7 saac baa meel laga rabaa. Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay duqi naga qaatay, ehelkii baa noo soo doortay, qabiilkii baa noo soo doortay. Waxaan rabnaa inaad nagu raacdaan oon duceyno. Wixii teelo xumo oo nalaga arkana, haddii ninkii laga dhinto, waxaa la war hebelow teelo xumida waa niga dhintuu dhahay. Intaa aad nagu saamaxdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hoose ma ogiye, walaalkiin buu ahay, aqoon leh, wuxuu Soomaali iyo Islaam u taraya waad ogtihiin, nin walba uu ka naxay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa la wada dhimana, dhaqanaa soo hara. Hadda eganey asaga waad ducaynaysiin, waanaad cafinaysiin maanta, waayo fursad maan helin oo dadka oo dhan aan wada gaarno. Marka waxay nagu qasabtee inaan walaalka koox koox ugu yeerno. Ilaa shalay ilaa daraad halkan aan fadhinay, dadka tolka kale oo Gaaris na degan aan u yeerayne. Haddii hasho meejo markoo lama wada keeni karo. Waxaan ka soo bilownay ciddii, waa isku soo afgaranay, wiilkii bay keeneen maanta inay idinla tuso. Ilaan duqi hadduu meeja ka tagay, waxaan isku afgaranay waxaa wadi karo meeja inuu ilmihiis ay yihiin oo innagana oo dhan ku qancaysiin. Nin kale haddii la dhihi lahay, waxaa la arkaa inaad nin keeni laheedeen, laakiin waxaad filaysiin duqan nin leen ku socda wey, leen islaamnimo ku socda wey, wuxuu dhalana waxaasumaa ka imaana.
Marka walaalayaalow, soo dhawaada, annagoo dhan uu naga dhinte, inaad cafisiinna waan rabnaa. Waa nin maanta naga hoose oo duca u baahan, annagoo dhan noo baahan. Marka walaalayaalow, wiilkaas aan isku soo raacnay inaad naga qaadiin ayaan idigu imaanay. Taas saasaa nooga hara. Marka dad kale nala joogna. Ningependa kuchukua hii nafasi kuwaambia nyinyi ya kuwa tumejumuika leo hapa kwa minajili kwa ajili ya kijana mzee alipofariki, tukakaa kifamilia. Hii family wanaitwa Somali iko qoys kitu naitwa hii. Watu wako hapa leo wanasindikiza Abdul, ni family ya Samawadal kutoka Ijara. Asante sana. Sisi tunasindikiza yeye, tunaleta kwenu. Bila nyinyi hatuwezi kufaulu. Tunajua mmetusaidia wakati ya marehemu, mliweka yeye hapo, alikuwa anatumikia nyinyi. Yale ambayo imebaki ni hii mtoto yake kumaliza ile jukumu ya kuwatumikia. So tunapenda dua zenu kwa ndugu yetu ambaye alikufa, na sisi jamii hii ambayo mnaona hapa wameleta hii kijana Abdul wapi, ambaye mtakuja kusikia yeye mwenyewe atazungumza. So ningependa kusema kama mtachukua hiyo, sisi nalete kwenu ili tutawakabidhi ili akamilishe ile kazi ambaye ilibaki ya baba yake. Na tunajua yeye kwa nini tumechagua. Familia yetu ni kubwa sana, lakini tuliona yeye ndio atatosha, ndio atakuwa atatekeleza hiyo wajibu. So kwa hayo machache, karibuni, tafadhalini, nataka musamehe mzee kwa ile, mnajua kama mtu anakufa anataka msamaha, maana pengine ni binadamu ambaye ametoka hapa. Sasa tunaomba nyinyi msamehe na mkabidhi kijana yake. Asanteni sana.
Yangu mimi ni kuongezea tu. Jukumu langu la kwanza ni kuwashukuru, umesimama na sisi wakati wa mzee, mkampeleka mpaka pale tulitarajia kumpeleka, tukafaulu pamoja. Sasa ya Mungu naye ikatokea, mzee akatuacha, na maisha lazima iendelee. Kama mzee aliondoka, si kusema maisha itasimama, watu wataendelea kuishi na kazi itaendelea, na tumekaa kama familia vile mtangulizi wangu alivyosema, tulitoa huyu kijana wetu anaitwa Abdul ama Abdul Qadir kuja kumalizia ile muda ilibaki na kuendeleza sera za mzee. Kwa hivyo langu ni kuwaomba tena tuungane, tushirikiane, tumfikishe pale tunataka afike, na kama nilivyosema mbeleni, tumewashukuru na nawakaribisha. Asanteni.
Hamjambo. Ndugu zangu huko nyuma kidogo, mtanisamehe nizungumze Kisomali kidogo, alafu baadaye nizungumze Kiswahili. Asanteni sana. Ummadda Soomaaliya oo maanta meesha fadhido, aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin, maadaama intaan muddo gaaban gudaheeda idin yeerane aadna qaabisheen ood na sharafteen. Ilaahay idin sharfo. Ilaahay sidaad noo qadariseen maaragta ood noo xishmayseen ha idiin xishmeeyo. Waa walaalo wanaagsan oo fiican baa tihiin, khayr Allaha idiin siiyo. Annaga geeri kulul baa na gashay oo aad u kulul oo maaragtay aan ilaa hadda kasoo garwaaqsanin. Marka geerida na gashana idinkoo badan baa noo ilintirteen. Aniga xafiiskayga Nairobi waxaa iigu imaaday, maxay ahaday, dad Mandheera ka imaaday oo iisoo tacsiyeeyeen oo ugu dhaheen idinka keli muu idinka dhimanin, annagoo dhan uu naga dhintay. Intuu annaga noo hayay idinka muu idin haynin. Marka waa maxay ahaday, waa sidaad noogu tacsiyeyseen oo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Haddana markaan idin baahanay waad noo imaateen, waad mahadsantihiin. Maanta waxa keliya oon wado inaan hadalka badiyo ma rabe, because saacadaa gaaban.
Waxa keliya oo idinka baryayo waxaa waaye inaa ilinta naga tirtiin. Ilin kulul baa na saaran, niyadayna weli ma degin, beerkayna qalan. Inaad maaragtaye qalbigayna dejisiin oo ilinta naga tirtiin oo garab noo noqotiin ayaa idinka baryay. Iyo wiilkaas saneydada u ahaa Cabdulqaadir Maxamed Xaaji Yuusuf aa la dhahaa. Shaqada aabihiis u wadaan lagu wareejiye, ciddii oo dhan baa intay fadhiisatay isaga soo bixisa. Dadka waaweyn baa joogeen, laakiin waxaan u aragnay inaan caruurta ku celino oo maaragta ku sabar siino baan wiilkaa usoo bixino. Wiilkaana ilmo ma aha, waa nin 46 jiro, bartiisa yar ha arkina. Dowladdu la soo shaqeynay, hataa hadda organizing secretary waaye Jubilee buu ka yahay. Marka nin siyaasadda ku dheereeyay oo museyga soo tababaray oo meel walba u diraya oo maaragtay wax noo tari karo oo dowladda ku xiran. Marka inaa nala qaadiin oo maaragtay na sharaftiin oo linta naga tirtiin oo wiilka nala qaadiin ood maaragtay aan oqoos nooga dhigtiin ood noo istaagtiin oo hataa wixii soo istaago aad naga celisiin ood noo hilisiina maanta idinka baryaaya. Ma ila qaadeen? Ma ila qaadeen? Ma ila qaadeen? Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Sasa kidogo niende kwa upande wa Kiswahili. Ndugu zangu wa huko nyuma, asanteni sana. Mimi nimeona pale nikipita mzee wetu Mzee Maina ako wapi? Huyo mzee ni familia yangu tangu zamani, alikuwa mtu wa familia yangu. Mnakumbuka mimi na Auntie Sofia siku ile kitambo Garissa, yeye peke yake ndio alikuwa na TV. Tulikuwa tunaenda kwake nyumbani kila usiku na alikuwa hatuogopi. Tulikuwa tunaingia nyumba, tunapewa chakula, tunaangalia TV. Hivyo ndio watu wa Garissa, ndugu na ndugu zetu, tumepata kifo ambaye ni imetupatia uchungu nyingi, imetupatia huzuni nyingi. Mzee wetu tunampenda, ambaye alikuwa ametufanyia kazi nyingi na alikuwa ana nidhamu ya kuunganisha familia yangu na watu ya Garissa wote, ameenda. Na sasa ameenda, yeye hawezi kurudi, na lazima maisha iendelee, iendelee. Sasa tumeona as a familia tuupe fimbo yake nani? Tumeona Abdul ambaye anaitwa Abdulqadir Muhammad Yusuf Haji, tumpatie hiyo fimbo kwa ajili amefanya kazi na baba yake, anajua ile nidhamu baba alikuwa anafanya kazi. Na Abdul si mtoto mdogo, msimuone mwili tu, ni 46 years old na amefanya kwa serikali, hata saa hii ni organizing secretary ya Jubilee, na ni mtu ako na nidhamu na utaratibu ya kujua, anajua utaratibu ya kufanya kazi. Sasa mimi kwa hisani yenu nimeshukuru mmetukujia, nawaomba na wahisi tafadhalini tusaidie Abdul akalie hiyo kiti ya mzee, ile imebaki ni mwaka moja na miezi 7. Na sio mtu anafundishwa kazi huyu, anajua kazi, anajua serikali, anajua mahali ya milango ya kuingia kutafutia watu ya Garissa kitu. Tukikosewa anajua vile kuunganisha watu ya Garissa. Kwa hivyo nawaomba msaidie sisi, huyu kijana mnaona aingie hiyo Senate unopposed. Mmekubali ndugu zangu? Mzee Maina, utaendesha hiyo maendeleo ya kampeni ya Abdul?
Mimi nilikubali mbele ya watu yote kama Teremudi.
Asante. Asanteni sana, nawashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana Mama Hubi. Sasa
Asanteni sana. Cha kwanza ningependa kushukuru kila mtu. Nitaongea Kiswahili kwanza alafu Kisomali baadaye. Cha kwanza ningependa kushukuru kila mtu kwa kufika hapa. Hata sijui kama Kiswahili ni muhimu. Mimi najua nyote mnaongea Kisomali na mnaelewa Kisomali. Kama Ali Shebe yako hapa, hakuna haja mimi kuongea Kiswahili. Ali, hebu simama uonekane Ali. Ali Shebe. Huyu tulilelewa naye. Tuko rika moja. Usione yeye anakaa kama mzee kunishinda. Tuko rika moja, tuko class moja shule, kila kitu. Mzee Maina I think he was one of the oldest civil servants kufanya kazi Garissa. Hubi walikuwa department moja livestock, sio? Asante mzee kwa kufika. Duqeyda sharafta lena waad mahadsantihiin, soo dhawaada. Mimi yangu ni rahisi, ni kurudia tu vile ndugu zangu wawili na dada wangu wakubwa vile wamesema, na hiyo ni kwamba wakati mzee alipoaga dunia, watu wa Garissa walikuwa wanatuhimiza polepole kinyumbani ya kwamba hiyo kiti wanataka sisi tuteue mtu mmoja ambaye ataendesha hiyo kazi mzee alikuwa nayo hadi mwisho wa makamu wa Senate. Sisi tukarudi tukaketi kama wazee wa nyumbani na tukamteua Abdul Qadir. Na Abdul Qadir vile mmeelezwa ni ako na miaka 46 kwa kuzaliwa, ni mtu amesoma shule mpaka university mpaka masters, amesoma dini ya Kiislamu, ni mfanyabiashara, anaelewa mambo ya biashara, anaelewa mambo ya siasa, na ni mtu ambaye anaweza changanyika na mtu yeyote. Ni kijana mpole ambaye anaweza elewana na watu wote. Sasa nyinyi mkimpea dua zenu, mkimwombea Mungu ampatie ile utaratibu tunahitaji Garissa County, inshallah atafaulu na sisi tutafaulu na yeye, ama namna gani? Si hivyo? So yote ni juu yetu kusaidiana. Kuna wakati mtu ako juu na wakati ako chini. Saa hizi ndugu wangu mkubwa Mohamed Yusuf Haji ako chini yetu. Ningependa kwanza kuwaomba kama kuna mtu ako na chochote katika roho yake, tafadhali amsamehe. Tafadhali msameheni, afia hadid cafin kartiin. Cafisaan idin weydiisanay, ninkaas uu naga hooseeyaa, hala cafiyo. Mmemsamehe? Asanteni sana, na nyinyi pia Mungu awapatie maghfira na wasamehe pia dhambi zetu zote. Sasa mimi sitaongea sana sababu as a family tumechukua time mingi. Nauliza tu kama mko na sisi kwa hii safari ya kumtawaza Abdulkadir Yusuf Haji kama senator Garissa County unopposed. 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 Asanteni sana. Shukran.
Wiilkiisana waan dhisaynaa, laakiin waxaan ku sheegi, wiilkiisana waan dhisaynaa, laakiin waxaan kuu sheegi, odayga dul buu lahay, Gaarisaa laga tagay, Nairobi baa looga tagay, shaqaas qabanay waa loo tagay, dhibkaanay haysta, day dowladda xaggeed tahay, day shaksi tahay, shaquu qaban jira. Tii iideed qaba, tii iideed waa lagaa rabaa. Markaan haddaad sii ka dansan hadda waxaa waaye bilooyin yaraa dhimay, hal sana iyo bilooyin waa test, waa lagu test garayna. Haddii aad soo foosha waa lagugu soo celina, full aan kusaynayna, full aan kusaynayna. Haddaad dhacdana dee ta adaa is eedays, adiga is eed, adigu is eed un. Anaa midaasaan noo tahay. Hadda waa wax yar, muddadaa yar baan kugu test garaynaynaa. Booskii duqa haddaad qabata waan kugu soo celinaynaa, iyadoo full aan kugu soo celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. Marka ugu horreeya waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay wicitaanka loo soo wacay, aad baan u salaamayaa. Marka ugu horreeya waxaan salaamayaa dhammaan senatorka cusuban ee Garissa County loo doortay, insha Allah aan rajeynayno waana marinay insha Allah. Sidaan u marinayna Ilaahi subxaanahu wa tacaala termka dambena sidaas insha Allah waan rajeynaynaa. Waxaan kaloo salaamayaa deputy governor, waxaan kaloo salaamayaa former deputy governor, waxaan salaamayaa Mheshimiwa Safiya, dhammaan waxaan salaamayaa suldaamada ee beesha ah. Anigoo ku hadlayo intaas kadib, anigoo ku hadlayo afka beesha boqortooyada Ajuuraan ee Garissa County, oona u ahay chairmankii ee Ajuuraan ee Garissa County, inkastoo nin yaraan yahay ee dadkay la yaaban yihiin. Marka ugu horreysa waxaan jecelahay inaan u duceyno aabbaheenna Maxamed Yuusuf Xaaji. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannatulfirdows Ilahay u bishaareeyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa hore iyo kii dambe Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala annagana gadaashiisa nama fitneeyo. Dhammaanteennana insha Allahu waxaan ummadda islaamka inta joogtay, intii fiirsanaysay iyo inta maqlaysa baan ka codsanayaa inay saamaxaan. Maxaa yeelay qof madax ah waxay dhahday Soomaali, haddaad xil qaaday eed qaaday. Marka ayadoon taas la fiirinaynin, wax badan maalintuu uu naga geeriyooday senatageenna ilaa hadda waxaan la codsanayaa in la cafiyo. Nabigeena wuxuu dhihi calayhi salaatu wasalaam, bani aadamka dhammaan way gafaan, laakiin waxaa ugu khayr badan dadka gafka ka soo noqdo. Marka waa la isgafaa, laakiin wax walba iska dhacaa, aan iscafino insha Allahu. Maanta isagaa noo baahan, marka insha Allahu aan cafino markii aan gooninahay iyo markaan cibaado ku jirnay iyo markaan cid joognaba insha Allah. Intaas kadib waxaan meeshana loogu yeeray maanta walaalaheenna ay noogu yeereen arrinta macnaha senataga ee meesha bannaan, booska bannaan in la buuxiyo. Aniga Cabdirasaaq ahaan, anigoo hadlaya cidda chairmanka Ajuuraan Garis, ina la weydiiyo maba ahaynba cidda tacsiya u taallaa. Tacsiyadaas waxaa lagu bogsiin karaa uun ayadoon qof la soo istaagin, ayadoon qofna la barinin, nin walba asaga inuu kiskiisa, inuu asaga madaxiisa intuu ka soo qaato oo annagaa la rabaa inaan dhahno, iyago inay noo yeeraan maba ahaynbo. Annaga reer Gaaris inaan isku imaano dhahno, maanta waxaad noogu yeerisin ma jirto, ninkii aad noo keenteen waan qaadnay, waanan geynaynaa sanadka, ayadoo macnaha aan doorasho dhicin, ayadoo macnaha qof kale uu soo hadal qaadin. Arrintaas wayna soo bilaabatay, Masalaanay ka soo dhacday, shalay intay ka dhacday. Annaga haddaan nahay Corner Tribe, anigoo ku hadlaya afka boqortooyada beesha Ajuuraan, waan qaadnay 100% waan qaadnay. Intaas kadib aabbaheena Yuusuf Xaaji, khayr Allah siiyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay maalinba maalin maalmaha ka mid ah waxaa la soo mariyey janaaza qof meed ah. Markaasuu nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, wajabat, way waajibtay. Haddana waxaa la soo mariyey janaaso kale, wajabat, way waajibtay dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada way weydiiyeen ridwaanullaahi calayhim, way waxaan waajibaya aad sheegaysa maxaa waaye? Midka ugu horreeya nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii ag fadhiyeen way ammaaneen, waxyaalo badan bay khayr badan bay ka sheegeen. Nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, way waajibtay. Ku kale la soo mariyey xumaato fara badan baa laga sheegay. Nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, way waajibtay. Markaasuu weydiiyeen saxaabada ridwaanullaahi calayhim, wuxuu ku dhahay markaas, idinka waxaad tihiin markhaatiga Ilaahay uu adduunyada keenay. Marka Maxamed Yuusuf Xaaji senatageenna aabbaheenna ammaan fara badan maalintuu dhintay ilaa hadda Kenya dhammaan ammaanaysaa. Ammaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u rumeeyo, Jannatulfirdows Allah ugu bishaareeyo. Annaga Ajuura haddaan nahay ciddan faamiliga ah, si hoose ahaan dadka waa qaraabaan ka nahay, waanan isku dhownahay. Taariikh ahaan markii la hadlo, inkastoon yarahay, taariikhda waan ka war haynaa. Marka waxaan leenahay adigoo dadka kaloon ka qaadin, annaga beesha Ajuuraan hadday noqoto macna campaign haddii la galayo, haddii oo la macnaha la marinayo, 100% waan taageersanahay. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdana, waqti walbana garab baan u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waad mahadsan.
Mimi nitaongea machache tu, mambo matatu peke yake. Ya kwanza ni kuwapa pole watu wa Ijara na wananchi wa Garissa wote, ambaye ni Garissa County. Mzee alikufa kwa watu wote wa Garissa, sio Ijara peke yake. Ya pili ni kushukuru wazee ambaye wa Talamuga ambaye Samawada, sorry, ambaye wameteuza Bwana Abdul kwa senator, na sisi tumemchukua pia unopposed. Kama sisi wazee wa Gari na familia yangu yote tuko tayari unopposed Abdul, na kama ni kampeni ya baadaye ijayo pia tuko naye tayari. Asanteni sana, shukran azizan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa ummaddan islaamka oo meesha iskugu imaaday iyo adaska kale oo la joogo. Haddana waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Salaanka bacdi, aniga waxaan ahay chairman, waxaan u ahay chairman cidda la yidhaahdo Weytaan. Weytaan kolley nin walba ma garanayo, laakiin cidda Murule ayaan chairman u ahay. Waa mahadsantihiin walaalahayn Cabdalla oo Samawada, waa mahadsantihiin. Maxaa yeelay waad murugaynaysaan, annagana waan la murugaynaynaa. Waxaan idiin sheegayaa odayga annaga Yuusuf Xaaji kama dhiminin Cabdalla keliya, kama dhiminin, waa naga wada dhintay.
North Eastern oo dhammaala, Kenya oo dhammaalaad ka dhintay xaajigaasay. Allah u raxmada, Allah u raxmada. Aan u ducoyna, aan u ducoyna, aan u ducoyna inaas Ilaahay meelsan aasgeeyo. Aniga waxaan wakiil ka ahay beesha Mirole. Waxaan idiin sheegaa, awalba waan ishaynay, haddana waa ishanaynaa, haddana waa ishanaynaa. Meel aan ugu noqonayna ma laha. Sidii hadda walaalkay hortay u sheegay, in noola sheego ma ahayn, inaan idiin yeerna ay ahayd, inaan idiin yeerna oon dhahna waa qaadnay Cabduul ay ahayd. Laakiin haddaad noo yeerteen oo naga garan wayne, khayr Allah idin siiyo. Cabduul waa la qaadnay, horena waa ka qaadaynaa, gadaalna waa ka qaadaynaa. Asaga hawsha u taalla. Adinka samawada nin kale ha ka daba keenin, ninkan ha ka daba keenina, nin kale, nin kale ha ka daba keenina. Annaga waan qaadnay, waana qaadnay. Asagana waxaan leenahay Allaha mataqaanaa ku garab gala shaqada haddaa lagu dhiiba, Allaha kuu fududeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Salamu alaikum. Ningependa kusema kwa family ya Mzee Haji pole. Tulikuwa hapa siku ingine tukapeana pole yetu, na tangu jana tunapata habari ya kwamba iko endorsement ya kijana Abdul, na hii endorsement sisi tulikuwa naiongojea. Kama ni kupitisha, tulikuwa tumepitisha family ya mzee kuchukua pale pake. Hiyo ni nia ya watu yetu na wale wote walikuwa wanajua mzee ameenda. Ni kungojea tu family ya marehemu Mzee Haji watuambie ni nani na tumalize hiyo kazi. Na hiyo kazi kutoka jana ilikuwa naendelea na tumemaliza. Na sisi sio wageni Garissa, sisi ni wenyeji wa Garissa. Kwa hivyo Mzee Haji ametusaidia na njia nyingi, na mkisikia uzuri ya mtu ni siku amekufa. Mzee Haji, watu walitoka Ethiopia, watu walitoka Somalia kuja kwa mazishi ya Mzee Haji. Kama angekuwa Mzee Haji ni mtu mbaya, hakuna mtu angetoka Ethiopia apande ndege akuje hapa. Lakini uzuri ya Mzee Haji ilitangaza. Kwa hivyo Mzee Haji sio mzuri kwa watu wa Garissa peke yake. Mzee Haji ni mzee wa Kenya, mzee ambaye ameheshimiwa na taifa yenyewe. Kwa hivyo sisi hapa ni mwenzetu, ni ndugu zetu. Mimi najua nyinyi wale mnakaa hapa, wenyeji wa hapa, tumetengemana na mzee sana kwa kazi. Wengi wenu wale mmebaki hapa, hakuna mtu hajakuja kwa Mzee Haji, hakuna mtu amjui Mzee Haji, si mgeni kwetu. Kwa hivyo endorsement ya Abdul, family yetu ya Kiborana na wale wa ndugu zetu wako hapa, sisi tulipitisha kitambo. So sasa ni kusema tu tunapiga signature leo. Kwa hivyo ningetaka tu kusema kwa kijana yetu Abdul, wakati atakuja, ako na ofisi hapa Garissa, aje atutembelee, tukuje tumuone kwa ofisi yake. Tukiwa na malalamiko yoyote tutakuwa tunamtembelea. Kwa hivyo ahudumie sisi vile mzee alikuwa anatuhudumia, kwa sababu mzee huyu alikuwa ni mpenda amani. Mahali alikuwa anasikia iko shida, yeye alikuwa mtu wa kwanza kwenda kutatua. Kwa hiyo machache tumekubaliana, tumepitisha Abdul aende. Asanteni sana, mimi sina mengi.
Asante sana mzee. Sasa
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله walaalayaal, Ilaahay jalla wacala ku mahadinayna awalan maaragtay na keena kulankan maaragtay oo khayrka looga hadlayo. Axmed ma garanayo, chief officer aan islanahay, laakiin cidaan ma garanayo hadda. Iska hartigu wuxuu kala baxaa Warsangeli, Dhulbaante, Majarteen. Majarteenkana wuxuu abtu yahay Cabduul. Majarteenka wuxuu abtu yahay Cabduul. Cabduul annagaa dhalnay, Majarteen baa dhalay. Marka saa oola socda insha Allahu tacaala. Anigana waxay dhalay Xalimo Sheekh Cali Bashiir Xaaji Yuusuf Satimo Sheekh Cali dhashay, anna waxay dhashay Xalimo Sheekh Cali. Marka saa u garto, marka Waasna insha Allahu tacaala, jazaakum Allah khayr. Waxa weeyaan maaragtay arrintan waa arrin soo dhammaatay. Annaga beesha Harti haddaan nahay, Dhulbaantihii, Majarteenkii, Warsangeligii, dee wiilka abti baan u nahay. Marka waxaan sheegaynaa keliya oo hadal kusoo gabagabaynaynaa, Cabdul waa qaaday, meel walbaan joogno, xeryaha qaxootiga iyo Gaarisa iyo meel walba ilaa iyo maaragtay waana gaarsiinay warka insha Allahu tacaala. Marka Ilaahayna waa u baryaynaa arrintan inuu fududeeyo insha Allah. Wajazaakum Allah khayr.
Asante sana. Sasa ningependa kuita.
Habari zenu wananchi wa Garissa nyote kwa jumla. Lililotuleta hapa sana inahusiana na marehemu seneta wetu ambaye ametutangulia. Ni kuwakumbusha tu nyote kwamba safari aliyopitia marehemu, sote tulio hapa tunakanyaga ardhi kwa nguvu, tutaipitia. Kwa hivyo tukitoka hapa tukumbuke ni wajibu kufa, na anayekufa Mungu amrehemu, ampokee kwenye pepo yake ya Firdaus inshallah, na sisi tufanye bidii tufaulu hapa duniani na kesho akhera. Lakini kwetu tunasema ni sunna kuoa na ni jambo la lazima, kwa sababu anayetangulia akiwacha mbegu, ile mbegu inaendesha lile jina lake. Kwa hivyo kama baba ametuacha seneta, ameacha mbegu yake hapa. Alhamdulillah, watoto na wajua ni wengi, dada zangu na watoto wangu kwa jumla, ametuachia hapa Abdul. Kwa hivyo mimi naomba, mimi ilikuwa hakuna haja yeye kuniomba, lakini nimekuja kutimiza wajibu, nimeitwa nimekuja, lakini ilikuwa si lazima nije hapa kumsupport. Tafanya kampeni zote ambayo hakuna kura kupiga, ni sisi tukusema ni Abdul, Abdul apite inshallah. Na nataka kumrudia Abdul, utakuwa seneta inshallah kwa muda mdogo sana ambao ni mwaka moja na miezi michache. Hiyo nafasi ikija ikiingilia kwa mkono, naomba usilalie hiyo nafasi, ufanye kazi hata 2022 watu waseme ni wewe bila kupingwa. Na narudisha pole kwa familia na wenyeji wa Garissa kwa jumla, ni mzee ametuacha, na Mungu hafanyi jambo kwa makosa. Wakati wake umefika, amepita, na sisi wakati wetu ikifika tutakwenda mmoja mmoja. Naona mzee mwingine ananiangalia hapa, sisemi ni yeye kupata next, lakini mtu yoyote wakati wake ikifika, riziki yako ikiisha, unakwenda. Kwa hivyo msiniolee vibaya hapo. Kwa hayo machache, nawaomba tutimize kupitisha Abdul bila kupingwa, na inshallah atatutumikia vizuri.
Waxaan u tacsiyeynayaa reerkii laga dhintay. Waxaan Ilaahay u baryaynaa in walaalkeena dhintay uu u naxariisto. Kolley sida muuqata waa ahlu khayr, waana meel khayr u joogaa. Xaggii waa xaggaas, xagga kale waa xagga siyaasadda hadda ka hadlayno. Wiilkan haddii nin walba wax u sheegtay, anna waa sodog baan u ahay, gabadhuu qabaan abti u ahay. Marka horaana qaraabaan ahayn dadkan. Marka waxaan u sheegayaa in horta kursigu ku fadhiyo maanta. Keli waxaan u sheegi rabaa dadka hadhow hunguri xubantay qaado, ninkaan la soo istaagi rabo ha ku khasaarina. Kan waa la qaaday, wuu tagay, safarta ma ogi, safartan wuu ku fadhiyaa kursigii. Marka ragga hadhow hawada ay qaadi doonto waxba ku khasaarina. Meeshan ma meel la leeyahay. Ilaahay ha u barakeeyo asagana, meeshii aabihii iyo meel ka fiican Ilaahay ha gaarsiiyo. Intaasaan u ducaynana. Annaga kursina waan siinaynaa, u doonaynaa, ducana waad maqlaysa wixii haddaa u ducaynayna insha Allahu khayr. Intaas baa hadalkayga ku koobay.
Waa mahadsantahay Shariif.
Habari zenu pande hii, habari zenu. Ningependa kupeleka haraka haraka kwa sababu ya muda na kwa vile siwezi ongea. Mr. Maina huyo mmeita Maina Githogori akiwa pale ni babu yangu, baba yangu, ningeomba akuje hapa ndiye tupeleke haraka haraka, na nyuma yake Mama Kesi, tafadhali fuata. Na kwa mila na desturi ya Wakikuyu hakuna babu anaongea Mkikuyu akiwa amekaa chini. Kwa hivyo ningeomba Kikuyu wote, kama umekuja hapo ukiwa Mkikuyu, tafadhali, hiyo ndiye desturi na mila yetu. Hiyo ni mila na desturi ya Wakikuyu. Kama unajua ni Mkikuyu, mzee akiongea uwe umesimama, ndiyo sasa tuende kuongea.
Akina baba, wazee wenzangu, vijana wetu, hamjambo. Mi nikiwa hapa navaa kofia mbili.
Niko kofia moja ya Abdara na ya Teremugi. Mimi ni Teremugi nikiwa hapa. Ile ingine ni ya ile mtu ya down country au mtu ya kutoka Mbara ambaye ni mzee zaidi katika mkoa hii ya Kaskazini Mashariki. Na mimi ningetaka kuuliza Abdul asimame pale mbele kidogo, sababu kuna watu hawamjui, na atoe hiyo barakoa wamuone. Wakati hii shida ilitokea, mimi mwenyewe nilifikiria watu wawili. Mmoja alikuwa ni Abdul. Abdul akikosa, kuna mzee mmoja anaitwa Abdi Jubat. Kwa nini nilifikiria Abdi Jubat? Sababu wakati ya constitution making he was one of them. Abdul, watu wakaniuliza, hii Abdul unasema ni nani? Nikasema ni Abdul ule shujaa. Wengi na wanaweza kuwa hawajui ni shujaa gani. Wanaweza wakaniuliza ni shujaa gani huyu? Nikauliza, nikamwambia ni shujaa ya Westgate. Na kama mtu alikuwa shujaa ya Westgate, Garissa ni kitu kidogo. Ni shujaa yetu. Na mimi ningeuliza Abdul, Abdul ukiingia huko ni mwaka moja na nusu. Hii mwaka moja na nusu tunakupeleka huko, hatukupeleki tukiwa na maneno mingi, tunakupeleka kama mwanafunzi. Uende usome kule ndani kwa Senate. Ukiwa kule ndani utakuta wakora, wapinzani ya serikali, wajanja na nini. Hiyo yote we meza, ile mzuri umeze, utuletee ile mzuri. Mimi Abdul niko na historia mrefu kwa babu yako. Unaona hii saa niliitwa mkutano hii. Hii saa nililetewa na babu yako, hija yake ya mwisho. Kwa hivyo wewe wakati utapata nafasi kuja nitafute nikupatie historia ya babu, si ya baba, ya babu. Babu akienda msikitini alikuwa anakujaga pale kwangu, tunakaa pamoja, ananiambia, we mzee, kijana, unafanya kazi hii ya ngozi? Eh. Kazi hii ya ngozi iko baraka ndani ya Korani. Mimi nilikuwa sijui, anasomea mimi haya hiyo iko kitabu ya Korani. Alikuwa hasomagi ile ya ndani ya msikiti, msikiti hii kubwa. Alikuwa na kitabu yake, akiingia huko, uliza ile wazee, akiingia huko anakwenda kusoma ile kitabu yake. Kwa hivyo mimi iko na historia ya babu, si ya baba. Tukaingiana na baba. Baba alikuwa ni kama baba yangu, nikiwa na shida mimi nakwenda namueleza, ananieleza, wewe ukiwa na shida uje niambie. Kwa hivyo Abdul, tunakuuliza uende huko utuletee yale mazuri, yale mabaya wacha huko ndani ya Senate, sababu iko mikora mingi iko huko, iko mambo mingi huko. Na we Abdul, mimi nikifikiria babu alikuwa mtu ya KANU, baba alikuwa mtu ya KANU, hata we ni KANU. Usidanganywe na hii chama mingi. Tutakuchagua ukiwa kwa safari hii hatutachaguana kwa chama, tutachagua individual. Na individual wetu ni nani? Ni Abdul. Usiwe na hofu, tuko na wewe, wenzangu wote wale unaona hapa na wengine wengi hatungeweza kuja hata sababu tulipewa short notice. Kama tungepewa notice ya kutosha, sisi wenyewe, hata sisi wenyewe tunaweza kukuingiza ndani, kama ni bunge tutakuingiza. Na mimi ningechallenge kama hapa iko viongozi, kwa nini ile mzee Jubat nyinyi hampatiagi yeye hata ile tunasema ya watu chesi, hata kama ni kansela na ni mtu alikuwa wa constitution making. Sasa mimi naonaga tukikutana huko kwa barada nauliza, na hii wazee yetu kwani haonagi hii mzee apewe hata kakitu kidogo ndio tukikutana na kula kasoda. Haya, asanteni sana. Haya ni machache, mengine iko. Wewe General, nakumbuka siku moja ulifanya nibebwe na ndege. Mara ya kwanza nilibebwa na ndege na huyu ndiye alishika mkono namna hii Isiri.
Akaniingiza ndani, nikaletwa hapa. Asanteni sana.
Asante sana, huyo singemharakisha kwa vile ni baba yangu. Namuomba mkae sasa, kwa vile yule nitapatia microphone, nitapatia sekendi kidogo sana, ndiye sasa tuweze kumalizia. Karibu Mama Ben.
Watu wa Garissa hamjambo. Hebu mnifanyie tu hivi kama mnaniona. Thank you, thank you. Mimi ndio najulikana kama Mama Kesi. Hiyo jina sio mgeni, na ninashukuru sana Mungu siku ya leo kutuleta mahali hapa, na pole zangu na za watu wangu ziendee family ya Mr. Haji. Leo tumeambiwa sio kuongea sana, sababu kama ni kuongea tunaweza ongea.
Saa darteed Cabdul waan ku qaadnay, waan ku qaadnay, maraan ku qaadnay oo mar kalaan ku qaadnay. Waxaan rajaynaynaa inaan lagula istaagin oo isku soo gasho bilaa kupingwa, bila kupingwa, ana boos ku soo gasho yaan ku filaynaa. Waxaa jira dadka curyaamiinta ah, xaq bay dadka ku leeyihiin. Ha la ogaado, ku xisaabtan inay jiraan oy u baahan yihiin waxay dadweynaha u baahan yihiin, iyagana u baahan yihiin. Ogaaw, assalaamu calaykum.